Kama mnakumbuka mwaka juzi ile, kama nilivyosema mkuu wa wilaya, kuna watu walikuwa upande wa baharini wakasema wameokota magari, kama mnakumbuka, yalisombwa kwenye gereji iliyokuwa hapa pembeni yangu. Na mimi na mkuu wa wilaya na wakurugenzi na mara PC tulilala hapa si chini ya siku mbili, tunatengeneza daraja ili watu waweze kupita kwa haraka. Lakini leo tunayo fahari kwamba daraja hili limekwisha jengwa. Sasa kwa sababu nafahamu baadhi ya Watanzania ni wabishi, na kwa kuwa hapa yupo RPC wa Kinondoni Saka Kitinku yuko hapa, natoa maelekezo kwa Saka Mlilo ambaye ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba mara baada ya madaraja haya kukamilika na barabara hii kufunguka, uwekwe utaratibu wa kublock magari yote ya upande wa huu yasimame na upande huku yasimame, abiria washuke watembee kwa mguu kwenye daraja hili, alafu awepo mtu wa TANROADS anayewaelekeza hali iliyokuwepo awali na hali iliyopo sasa, halafu mnaruhusu gari akapandia ng'ambo ya pili. Anapoondoka tunamwambia umeona nini leo, ukirudisha fikra na miaka miwili iliyopita. Lengo tunataka tuanze kufundisha Watanzania kwa vitendo. Hii mambo ya kuzungumza tu anakuwa haelewi nini kinachoeleweka au nini kinachoonekana. Yakikamilika haya na daraja pamoja na barabara, trafiki atakao upande ule ana block barabara, shuka kwenye gari lako, tembea kwa mguu. Mtu anaelezea kuhusu TANROADS na kazi zake, kazi imefanyika awamu gani, mlimelipwa shilingi ngapi, alafu tunamwambia sasa endelea na safari. Itakuwa ni marufuku mtu kupita hapa bila kushuka kutembea yeye mwenyewe kwa mguu, maana anaweza kuvuka kwa gari hapa, akifika ng'ambo anasema sijaliona daraja. Watanzania hawa ni waajabu baadhi yao. Kwa ni bora kaanza kukamatiwa hapa hapa na unamrekodi, umeona nini? Nimeona daraja. Usipofanya hivyo, akipita hapa anasema haki ya Mungu sijaliona daraja. Sasa umepita wapi? Anasema labda kesho unaporudi ndio nitakwenda kuangalia. Huyo amejisahaulisha na amejitoa akili na amejizima zote. Kwa hiyo baada ya hapo, ni wazo langu la mwisho kwa wakandarasi. My message is to you contractors. Fanyeni kazi usiku na mchana. Dar es Salaam ikiwa na foleni na ujenzi mwingi, wananchi wanashindwa kufika makazini kwa haraka. Mheshimiwa Rais anafungua, ana unlock kile kinachoitwa changamoto za barabarani ili Dar es Salaam iwe na access